Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nikiwa mwana Simba kindakindaki, hizo taarifa nimezipata kwa undani zaidi, lakini kama itatokea hivyo kwamba Ahmed Ally tutaweza kuachana naye, sio dhambi na wala sio jambo baya, kwa sababu ni miongoni mwa kuandaa mpango mpya na msimu mpya, kwa sababu na pia Ahmed Ally toka ameingia kwenye klabu ya Simba kwa msemaji hajawahi kuambulia taji hata moja. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasemaji ambao waliingia katika msimu mbovu na mpaka leo hii bado kwamba anaishia tu kuwa na maneno, lakini sio vitendo vya mafanikio katika uwanja.
Lakini wengi wana maswali kwamba kwa nini Ahmed Ally wakati kuna kitu kikubwa anakifanya kwenye kikosi hicho cha Simba?
Ahmed Ally inawezekana kama sio yeye kwamba yani sio wao anataka kumwachia, labda yeye Ahmed Ally mwenyewe anataka kufanyaje, anataka kutoka, kwa sababu kutokana na mambo yanayoendelea kwenye klabu ya Simba. Klabu ya Simba ina shida ya viongozi. Kuna viongozi ambao wamekuwa ni wahovyo, ambao kila wakati wanaendelea kuikandamiza klabu yetu ya Simba Sports Club. Jana ametoka kusema na kuambia watu kuna mtu anaitwa mwenyekiti wetu Mangungu. Mangungu hata na timu huwa asafiri. Safari ya kwenda nani Botswana, Mangungu hajasafiri, na sio Botswana peke yake, asilimia mechi nyingi za Simba ambayo tunafanya tu za kusafiri, Mangungu huwa asafiri. Yeye ndiyo mwenye klabu ya Simba, yeye ndiyo mwenyekiti wa wanachama na ndiyo mwenyekiti wa wale watu wote katika klabu ya Simba. Lakini bado mwenyekiti yule hajawahi kuvaa hata jezi ya Simba. Miongoni mwa wenyeviti wa ajabu duniani haijatokea katika klabu ya soka ni kama Mangungu. Mangungu hajawahi kuvaa jezi ya klabu yake, ambaye ni tajiri, ambaye mwekezaji anavaa jezi, lakini yeye mwenyekiti wa klabu havai jezi. Uone namna ipi kwamba yule mwenyekiti ndiye anayesababisha klabu ya Simba hata Simba kufungwa mara 6 mfululizo na kutokuwa na matumaini mengine, ni yeye ni chanzo.
Kwani kuvaa jezi ni shida?
Naye kuvaa jezi ni shida kwa sababu yeye ndiyo mwenyekiti, yeye ndiyo ni mtu wa kwanza anapaswa kuwashawishi watu kama sisi wanachama pamoja na wadau mbalimbali, ili tuhamasike kununua jezi. Ni lazima tuanze kuona kwamba uzi upo katika himaya yake, alafu baada ya hapo inahama kwenda nje. Katika maisha lazima tunaanzia baba na mama, ndipo tunatoka nje kwenda katika ya familia zingine. Lakini yeye jezi hajawahi kuvaa. Lakini bado haitoshi, ndugu mwandishi, haitoshi. Mangungu ndo anaendelea bado kumkumbatia ambaye ni Selemani Matola. Selemani Matola ana miaka 15 toka awe kocha msaidizi kwenye klabu ya Simba. Haijawahi kutokea klabu yoyote duniani kuwa na kocha msaidizi akakaa katika timu miaka 15. Kupitia miaka 15 wamepita makocha takriban 19, makocha wakuu. Kila kocha anakuja pale, Selemani Matola eti anaambiwa ni yeye ndio kocha msaidizi. Na wakati katika falsafa ya soka, kocha anaposajiliwa, anapokuja tayari kocha anakuja na benchi lake. Lakini cha ajabu pale kila siku tunaambiwa kocha msaidizi ni Selemani Matola. Sasa Selemani Matola ana ubora upi wa kufanya kwamba kila kocha anayekuja pale lazima Selemani Matola aweze kuendana na falsafa ya kocha? Kwenda miongoni haya mambo yote yanaendelea, haya ndiyo yanasababisha klabu ya Simba unaona kwamba kufanya vibaya. Hata Fadlu hajaondoka kwa kupenda, maana ofa za Fadlu zimekuwa ni nyingi, lakini alishazikataa. Ni kwa sababu ya mivutano ya viongozi ambao wale viongozi wetu wa sisi wa klabu ya Simba, sio upande wa wawekezaji, upande wa Simba yenyewe tuna shida.
Sasa umezungumza mengi, lakini wewe unadhani kama ataondoka Ahmed Ally, shida iko wapi?
Sasa kama Ahmed Ally ataondoka, Bado shida itakuwepo pale pale kwa huyo huyo Mangungu. Kwa sababu kwa nini Ahmed Ally aondoke wakati ni msemaji? Na kati ni mwajiriwa hapo msemaji, na ana misimu miwili tu, hana hata misimu minne. Maana yake Ahmed Ally anaona anatumia nguvu nyingi sana na kuandaa maneno mengi sana kwa ajili ya kuipamba na kuipaisha na kuonyesha kwamba Simba ni klabu ambayo ina ubora na pia wachezaji wake wana ubora, lakini mwisho wa siku viongozi ambao ni viongozi wake hawatendi yale ambayo yeye anayapigania katika klabu ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku anaonekana Ahmed Ally katika sisi mbele ya mashabiki na wanachama tunamuona Ahmed Ally yeye sisi kama ni mtu ambaye anatupa propaganda, alafu katika maisha ya soka na dunia ya sasa ya soka haipaswi kuwa propaganda. Anaonekana ni muongo, anaonekana ni muuni, kumbe ni mtu ambaye yuko sahihi kwa sababu lazima aipambe klabu, lakini viongozi hawamheshimishi.
Kwa hiyo nyinyi mnamhitaji Ahmed Ally aendelee kusalia,
Rebecca, kwa mimi Malaika wa Simba ninamhitaji Ahmed Ally aendelee kusalia, lakini kama ataondoka siwezi kumlazimisha aendelee kusalia. Maana yake kwamba yeye yuko ndani ya game, maana yuko ndani ya chumba. Siri ya chumba yeye ndiyo anayejua, sisi tuko nje ya iko chumba. Waliowepo ndani ya chumba wanajua thamani ya chumba. Kwa hiyo Ahmed Ally akisema anaondoka, basi yeye anaondoka kwa sababu anajua huko ndani kuna shida gani, na hizo shida ndizo zinampelekea yeye kwamba kuweza kuondoka, ili bora waachie klabu yao ili wao waendelee kujimilikisha na kuendelea kufanya mambo hayo ambayo wao wanahitaji.
lakini ni pigo.
Na ndio maana nimesema kwamba sisi wanachama pamoja na mashabiki, sisi sote hakuna hata mmoja ambaye atasema kwamba tumtaki Ahmed Ally, kwa sababu ni kijana mdogo, kijana ambaye na pia ana uwezo mkubwa wa kuzungumza, ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja na kutetea hoja yake. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana ushawishi mkubwa katika sayari ya soka, na toka alivyoingia pamechangamka, pamenoga sana. Kwa hiyo akisema anaondoka kwetu ni pigo kweli kweli, lakini bora apigwe kuliko kuendelea kupata maumivu ambayo kwamba anaona kabisa hii ni tatizo, alafu tatizo viongozi hawataki kulitatua.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.